Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuja mbele zako. Kwa majina naitwa Mtumishi Azaria Kasunga, napatikana Dar es Salaam. Nimekuja mbele zako kukukaribisha kwenye maombi ya siku 15 yanayoitwa Ombeni ili msiingie majaribuni. Imekuwa miaka kadhaa sasa nimekuwa nikitoa jumbe mbalimbali ambazo Mungu amenipatia juu ya taifa na juu ya watu mbalimbali. Nilienda mbele za Mungu kuomba sana kwamba kwa nini Mungu yako mabaya ambayo ulinionyesha na mwisho wa siku yametimia kama ulivyonionyesha. Na Bwana akasema na mimi akaniambia, kwa sababu hamuombi. Unajua maneno ya Mungu yanasema kwamba Yesu aliwaendea wanafunzi wake akawaambia, ombeni ili msiingie majaribuni, lakini wao wakalala. Kwa mara ya kwanza, akaenda mara ya pili tena akawaambia, ombeni msiingie majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Tena wakalala. Akaenda mara ya tatu akawaambia maneno yale yale, lakini tena wakalala. Na wakati huo kwa sababu gani? Walikuwa hawajaribiwi. Sikia nikuambie ndugu yangu, popote pale ulipo, unapozungumza habari ya majaribu, unazungumza habari ya matatizo na mateso yanayokuja mbele ya mtu. Ukisoma Biblia utagundua kwamba yuko mtu mmoja ambaye alijaribiwa kuliko mtu yoyote. Jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu kupitia majaribu alipoteza watoto. Ayubu kupitia majaribu alipoteza mali. Ayubu kupitia majaribu alipoteza ndugu, jamaa na marafiki. Ayubu kupitia majaribu alipoteza ndoa. Ayubu kupitia majaribu alipoteza mpaka afya yake. Kwa hiyo tukiangalia hayo utagundua kwamba Yesu anapotuambia tuombe ili tusiingie majaribuni, alikuwa anamaanisha tuombe ili tusipoteze watoto wetu, tuombe tusipoteze kazi zetu, tuombe tusipoteze biashara zetu na afya zetu. Omba ili afya yako iendelee kuwa salama. Omba ili mali zako ziendelee kuwepo. Ndiyo maana ya kusema ombeni msiingie majaribuni. Watu wengi wa sasa leo tuko tayari kwenda nyumbani mwa Mungu kumuomba Mungu kwa ajili ya Mungu kututoa. Ndio maana ukienda leo kanisani utaona wengi waliokuja kuomba wamekuja Mungu awaponye, wamekuja Mungu awabariki, wamekuja Mungu awainue. Lakini kuna wakati ambao Mungu aliwapa nafasi kabla ya mambo yaliyowapata kuwapata, lakini hawakuwa na nafasi, hawakuwa na muda wa kuomba. Nisikie ndugu yangu, kama Mungu ameruhusu ujumbe huu ukufikie popote pale ulipo, ujue kuna mambo ambayo Mungu anataka kukuepusha mbele yako. Usiamini kwamba yote yanayotokea sasa yaliandikwa kwa ajili ya wale tu uliowaona leo wanapoteza watoto mbele ya macho yao. Usifikiri yaliandikwa kwa ajili ya wale tu unaowaona leo wamepoteza afya, wako mahospitalini. Je, swali la msingi linakuja, majaribu yameisha? Na kama yanaendelea, nani anamfuata baada ya sasa? Nani atakayepoteza watoto baada? Nani atakayepoteza kazi baada? Nani atakayepoteza mali baada? Nani atakayepoteza familia baada sasa? Nani? Ni miongoni mwetu, maana tuko duniani, na ndio maana Yesu akasema tuombe. Yako mambo unaweza ukayaepuka ukiomba, unaweza ukayaepuka Mungu akakuepusha. Sikia nikwambie ndugu, kama hautasimama kuomba, iko siku utakumbuka kwamba kuna mtu Mungu alimtuma alete ujumbe. Siku utakapoanza kuona watoto wako wanapotea mbele ya macho yako, kazi yako inapotea mbele ya macho yako, afya yako inapotea mbele ya macho yako, unaharibikiwa familia na jamaa na marafiki mbele ya macho yako, na Mungu alikupa nafasi ya kuomba kabla. Yesu anasema alipouendea mji wa Yerusalemu akalia, akasema, laiti ungejua yaletayo amani, lakini yamefichwa usiyaone. Hivi una habari kuna watu ambao leo wako na watoto wao nyumbani, lakini kesho watoto wao hawatakuwepo tena, wataondoka mbele ya macho yao, watalia huo msiba, lakini Mungu hatawasikiliza, kwa maana Mungu aliwapa nafasi ya kuomba kabla ya watoto wao kufa. Hivi unajua kuna watu ambao leo wanaenda kazini, kesho wataipoteza hiyo kazi, Na watalia kumwambia Mungu nisaidie. Mungu hatawasaidia kwa maana aliwapa nafasi ya kuomba. Leo unajua kuna watu ambao unawaona barabarani wako salama kabisa, lakini kesho watapoteza miguu, kesho watapoteza vitu mbalimbali kwenye maisha yao, na Mungu atawaacha wapite kwenye hali hiyo, kwa maana aliwapa nafasi ya kuomba. Ndugu yangu, Mungu akupe neema sasa. Omba pamoja na sisi katika maombi ya siku 15 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni kwa njia ya mtandao. Popote pale ulipo duniani unaweza kushiriki kwa njia ya YouTube na kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kama unahitaji maelekezo zaidi ili tuweze kukukumbusha na kukushirikisha itakuwa saa ngapi kila siku, tutafute kwa namba yetu ya 0655 29 98 53, au kama uko nchi za nje unaweza ukajumlisha au plus 255 655 29 98 53. Maombi yetu haya ni kuomba Mungu atuepushe na majaribu yoyote yaliyo mbele yetu. Sikia nikwambie, kwenye sala ya Yesu, moja ya jambo la msingi ambalo Yesu aliweka, alisema usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Ni wajibu wa mtu anayemwamini Mungu kumuomba Mungu asimtie kwenye majaribu. Mbele yetu 2024, 25, 26, 27, Mungu anajua mabaya mangapi ambayo yamekusudiwa juu yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya afya yako. Leo njoo ushiriki, umwambie Mungu akuepushe, umwambie Mungu akutoe.